Au ujuzi uliopewa na tabia zako mbona zifanani? Umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani. Omalapa.
Baba ametoka, ameondoka tangu jana. Maki kulikuwa na mgonjwa alizidiwa sana, kwa ilikuwa ni dharura, akaondoka.
Dada, sasa nakuja hapa kila siku, nakuja kumfuatilia baba. Mama alikuwa tofauti na mwanzo. Chanzo ni baba. Au hapa na mama yangu mwingine. Toka jana alivyompiga mama hakurudi mpaka sasa hivi. Ndio anakuja kumuulizia.
Kuhusu hilo mdogo wangu nitakudanganya kwa sababu baba yako sisi ni mkubwa wetu tu, tunafanya naye kazi na tukiwa hapa tunakuwa busy busy.
Dokta, kazi hapa nimemaliza mimi.
Okay. Vipi, mgonjwa anaendeleaje?
Ah, mgonjwa yule maendeleo yake sio mabaya. Loveness eh?
Ndio.
Ah, yuko vizuri lakini sasa dokta anahisi kama Kamevunda tayari atakuwa ashafanya mambo yake. Maana naona kama amempenda vile. Akatiki kwenye kile chumba.
Dr. Kamevunda nimeshamzoea na itakuja kumwasili sana. Unajua ashadiriki kuwatongoza wafanyakazi wote hapa kazini.
Tangu jana kweli ameondoka kwa sababu ya mgonjwa, ilikuwa ni dharura, mgonjwa alizidiwa sana, kwa hiyo ikabidi aondoke amfuate mgonjwa. Na kitu kingine, hayo inabidi uachie wazazi kwa sababu wewe unatakiwa ubezi kwenye kusoma. Hayo waachie wazazi. Hauwezi jua mama labda analia kwa sababu ya vitu vingine, kuna kulia kwa furaha, hauwezi jua. Kwa hiyo wewe pambana kusoma, utimize ndoto zako ili uje umsaidie mama yako, sawa?
Ila mamangu amekuwa mtu wa kulia kila siku.
Haijalishi kipenzi. Ukiona mama analia, chukua daftari, soma kwa nguvu ili uje umsaidie, sawa?
Ila haya.
Haya, karibu mtoto mzuri.
Asante.
Umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani.
Kuanzia Meli, Kalin, yani kila anayemuona anamtongoza. Mpaka mke wake anakuja kuripoti hapa kituo cha afya. Kwa hiyo mimi nishazoea, najua yeye atakuja kufunzwa na jamii. Anasema atajifunza na ulimwengu. Maana kama ameshindwa kusikia, mimi rafiki yake nishamwambia, ameshindwa kunielewa, utafanyaje? Sasa unasikia? Kuna hizi issue, kuna hii haya maswali mwishoni. Nataka na yenyewe yajaze.
Na dokta gani ujitoi bila kuona kitu?
Ah, dokta, hamna shida.
Wewe ungejali utu. Familia inateseka, jamii inakuangalia. Oh, hata hiyo kazi unaoichezea utakuja jijutia. Oh, ah. Stupid. Mama, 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 mama. Stupid.
Habari yako dada?
Salama.
Samahani, nilikuwa namuulizia Dr. Kamevunda, si nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Samahani, naomba nikuulize kitu dada, kama hutojali. Eti haujai kuona labda au kusikia hivi labda kwamba Dr. Kamevunda ana mwanamke hapa au labda yani je kusikia?
Dada yangu hilo ni gumu, mimi sijui. Yaani sielewi, maana nikiwa niko hapa niko busy na mambo yangu. Sijai kumfuatilia.
Labda kama labda unaweza ukaona hata dalili dalili hivi mtu labda hivi, yani labda mfanyakazi mwenzio, naomba uniambie tu.
Mary, hivi vipi kuhusu huyo mgonjwa?
Ndugu yangu, sijui mgonjwa tunamhudumia tu, lakini hatumjui.
Na mbona inaonyesha kama Kamevunda amekuwa jirani naye sana?
Bwana wewe Daktari Kamevunda umjue, mzee wa madeni. Si ajabu amemwona mdada mzuri ndio maana anamhudumia, lakini kusema naye anamjua, sidhani.
Unajua vitu vya muhimu inatakiwa tujue kabisa huyu mgonjwa ndugu zake ni kina nani. Na Kamevunda anavyozidi kujiweka jirani atakuja kuzua majanga.
Na hili ni tatizo, lakini yule hatajali. Kama mke wake kila siku anashinda hapa, lakini wala hatajali. Sembuse wewe mgonjwa. Sijui, labda wewe ndio ujaribu kuongea naye, maana wewe ndio mtu ambaye upo naye sana karibu. Labda atakuelewa, lakini si wengine. Vibarua vyetu visije vikaota nyasi.
Okay, fine. Ngoja nikuache kwanza.
Haya, sawa.
Unajua mimi ni mwanamke na wewe pia ni mwanamke. Japo hujaolewa kwa sasa, ila utakuja kuolewa kama mimi. Utajua maumivu ninayopitia. Naomba unisaidie kwa hilo. Nakuomba mpenzi.
Dada yangu mimi sijui, maana mwenyewe hapa ni mgeni. Nimekuja juzi juzi tu, kwa hata kwa sifuatilii mambo yake, niko busy tu.
Sawa, mbona sawa. Lakini amebadilika sana, ndio maana naona nakuuliza maswali haya. Na mara nyingi huwa anasema ni kwa sababu ya kazi. Umeona? Ndio maana nikasema kutokana ni mtu ambaye upo hapa kazini unaweza ukanisaidia chochote mimi. Mwanamke mwenzio napitia wakati mgumu sana na nina mtoto dadangu. Na mara nyingi nikimuuliza huwa anasema kwamba shift sasa hivi yeye kwa sababu ni doctor basi anakuwa na majukumu mengi, huwa hatoki kazini. Sasa hapo unavyoniambia kwamba hayupo kazini, ila sawa. Nashukuru kwa wakati wako. Samahani kwa kupotezea muda.
Sawa, usijali.
Asante.
La la la. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Yupi tabibu wa mapenzi aje atibu maradhi na kupona misiwezi anatesa.
Au ujuzi uliopewa na tabia zako mbona zifanani? Umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani. Umarapa pe popu, we dokta gani tabia ieleweki? Na ukiona wale wenye shepu akili yako ina kutoka roho juu. Na dokta gani ujitoi bila kuona kitu? Wewe ungejali utu. Familia inateseka, jamii inakuangalia. Oh, hata hiyo kazi unaoichezea utakuja jijutia.
Ulisema unaitwa Loveness. Sawa. Nimekuletea hiki kijola. Kwa hiyo hawa manesi wakishakusafisha watakubadilisha hiyo. Sawa. Vipi, ni kufanyisha mazoezi kidogo au unapumzika?
Hapana.
Basi pumzika kwanza, niko kwanza kuna kazi kidogo. Nitakuja kuona, sawa?
Nakuuliza Mola wangu, nimekukosea nini?
Kiongozi. Kuna muda alikuja shemeji mara na akatoa malalamiko. Anasema yani kuna sitofahamu nyumbani. Yani mwenendo wako umebadilika sana. Na alivyokuja hapa ulikuwa bahati mbaya umetoka. Hivyo akatoa povu, akatoa sumu zote. Na sasa alizungumzia sana swala la mtoto wake, vile ugomvi ambavyo unamwasili mtoto wenu nyie.
Aliniambia mengi sana. Sasa nikasema nitajaribu kukaa na wewe nikuulize, si unajua.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Ni kweli hilo swala lipo na la kifamilia. Lakini unajua wanawake wanachokiamini kwamba sisi tunapokuwa tunaaga nyumbani, tunakwenda makazini, wanaamini huku sisi tunafanya ujinga. Na mimi kwa mke wangu Mama sishangae kwa sababu hivi vigomvi vipo sana. Na hili swala limeanza tu pale mimi nilipopandishiwa mshahara na kurekebisha ile nyumba, nimeanza kufuma ile nyumba tena kurekebisha kuchachia virangi. Kwa hiyo hivi ugomvi vimekuwa mara nyingi sana. Kuna wakati najiuliza mimi mwenyewe kwamba kwa nini inakuwa hivi? Yaani kitu kidogo anaweza akakifanya kikawa kitu kikubwa. Sasa inapelekea mimi saizi nakuwa hata hatuendani sana. Na hili swala mimi nitalimaliza mwenyewe kifamilia, na hata kama wewe atakufuata atakuelekeza, basi wewe unajua namna gani unaweza kulimaliza hata kwa kumzuga. Lakini mimi nitalimaliza mwenyewe, wewe usikupe shida.
Na mimi kikubwa nilikuwa nataka tu nikufikishie, maana mimi najua wewe ni mtu mzima. Utajua usomo vipi, mradi tu nimekufikishia inatosha.
Basi haina shida. Vipi na ile kazi ulimaliza?
Zile fomu nimemaliza, ila kuna vipengele vinanishinda shinda, nataka nimwalike Liki anisaidie. Kwa nadhani leo leo unamalizia.
Sawa, kuna fomu zipo kwa kali. Sawa, ni naye kuna anabidi akukabidhi na zingine zipo kwa mimi. Kwa watakujumlishia na hizo ili tuangalie tuagizeni mzigo.
Okay,
Da, sawa.
Nakuuliza Mola wangu, nimekukosea nini? Nateseka na penzi langu, mbona niko adhabuni? Dunia simama nishuke, walimwengu ni wapishe, ama ardhi ipasuke, mateso ni yaepuke. Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu hawaelewani kisa mapenzi.
Baba Nolati, mume wangu, mbona uko busy sana na kazi? Tangu umerudi hapa ni busy tu na PC. Haujanimisi?
Yaani hiyo ndo shida yako Manuati. Yaani muda wote unataka tu tunakorofishana, si ndio?
Sasa Banu, kama ikiwa kazini ni sehemu ya kufanya kazi na nyumbani ni sehemu ya kufanya kazi, sehemu ya kupumzikia itakuwa wapi?
Hivi mimi hapa sinafanya kazi. Na hichi ninachokifanya hapa si ndio kwa faida yetu sisi wenyewe.
Changamoto sio shida kutusaidia sisi. Kwamba tangu jana haujarudi nyumbani, umerudi leo sasa hivi, unachukua PC unakaa hapo. Unashindwa hata kujulia hali familia yako imeendelea vipi? Tulilalaje jana, juzi, tumeshinda vipi? Unashindwa kuuliza kuhusu hicho kitu. Mbona tangu tulivyokuwa Mlandizi haukuwa hivyo? Ulikuwa unarudi nyumbani, ulikuwa na mapenzi tu vizuri, lakini mbona sasa hivi umebadilika sana?
Nimerudi hapa wote nimewakuta wazima. Kwanza kuna mtu kafa hapa. Na kama angekuwa kuna mtu kafa si ningejua.
Huyu Banu, mbona maneno makali kiasi hicho? Kwa hiyo mpaka mkute mtu amekufa ndipo uanze kuuliza mtu anaendeleaje?
Na Manuati wewe muda wote unapenda tu tunalumbana muda wote. Yaani hiyo ndio furaha yako, si ndio?
Sasa mbona unatoka tena? Hebu njoo kwanza.
Naomba niache.
Sikiza nikwambie Banu. Muda huu wa kukaa sasa hivi ndio muda.
Niache.
Ah, oh, ah, ah, ah. Au ujuzi uliopewa na tabia zako mbona zifanani? Umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani. Omalapa pe popu we dokta gani tabia ieleweki? Na ukiona wale wenye shepu akili yako ina kutoka roho juu. Na dokta gani ujitoi bila kuona kitu? Wewe ungejali utu.
Familia inateseka, jamii inakuangalia. Oh, hata hiyo kazi unaoichezea utakuja jijutia.